Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV. Tunakumbuka jana ilikuwa ni weekend nzuri sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia ilikuwa ni weekend mbaya kabisa kwa mashabiki wa wananchi Young Africans, na hiyo ni nzuri kwa upande wa Simba kutokana na kile ambacho pia timu yao iliweza kukifanya katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam katika mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa namna hiyo Simba wameweza kutinga katika hatua ya makundi. Lakini siku mbaya kwa nini? Kwa sababu wananchi mambo yalikuwa magumu sana katika dimba la Al Hilal kule nchini Sudani mara baada ya kuweza kukubali kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0 katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa walienda sare ya 1-1, hivyo kuweza kufanya aggregate kuwa ni 2-1. Namna hiyo pia kuwapa nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya makundi Al Hilal ya nchini Sudani kule. Namna hiyo kwa Young Africans wao watarudi sasa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hiki ni kinyume na matarajio ya wanachama wengi wa Young Africans, lakini pia uongozi kwa ujumla pamoja na mashabiki wengi wa soka. Sasa moja kati ya issue ambayo pia ilikuwa imeweza kuendelea ni kwa upande wa shabiki wa soka Harmonize, kwa sababu pia tumeweza kumshuhudia yeye amekuwa akiendelea kushirikiana na Young Africans kwenye matukio mbalimbali pia pamoja na kuendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo vinawahusu wananchi. Kwa tunakumbuka pia siku ya mwananchi Yanga Day, Harmonize aliweza kudondoka pale katika dimba la Benjamin Mkapa kama msanii kuja kusherehesha. So ikawa iko hivyo na mambo yakaendelea kuwa hivyo pia kwamba Harmonize ni mwananchi kindakindaki kabisa. Sasa jana katika mchezo wao, kabla ya kuelekea katika mchezo, aliweza pia kutoa promise kwa mashabiki zake kwamba endapo Young Africans ingeshinda katika mchezo huo, basi angeweza kuachia pia albamu yake pamoja na ngoma ambazo pia anatamani kuweza kuziachia kupitia albamu yake. So albamu hiyo ilikuwa itolewe kama tu Young Africans wangeweza kushinda katika mchezo wa jana na kuweza kutinga katika hatua ya makundi. Sasa leo ameweza pia kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ambako ameweza kusema what a sad night, no album tracklist. Mkiwa mnacheka muwe mnakumbuka hasira zetu tunazimalizia wapi. Msijisahaulishe, daima mbele nyuma mwiko, haikuwa riziki yetu wananchi. Akiwa ameweza kuandika hivyo, ni maneno ambayo ya Harmonize ameweza kuandika pia kupitia Insta story yake kwamba hakuna tracklist ambayo pia anaweza kaiachia kwenye album ambayo pia alikuwa ameweza kutupromise ile jana kabla ya mchezo huo. So issue nzima ya album kwa Harmonize basi imeweza kukatishwa na Young Africans kutokana na kutoweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa hapo jana. Kwa hiyo hakuna album ambayo Harmonize ataweza kuiachia sasa hivi kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Of course kwamba wengi sana wameweza pia kuumia kuhusiana na wananchi ambacho wameweza kukifanya. Bana, hakikisha una subscribe, una share, kulike na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.